Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, wewe ni Baba, tunataka usikie neno lako. Naomba kibali chako, neema na ushindi katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Majina yangu ni Bishop Diana katika kanisa la United Christian Ministries. Leo tunataka tuzungumze kuhusu upendo wa Yesu Kristo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 46 mstari wa 8 na 9. Njoni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi, avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Msikilizaji, Mungu anakuita. Njoo utazame matendo yake mazuri, yaliyo mema, matendo ya baraka, ya ushindi katika maisha yako. Anasema kwamba anakomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akatakata mishale yote ya mwovu shetani ambao umelemewa katika maisha yako. Njoo kwake Yesu Kristo, anaweza kila jambo. Mungu wetu ni mwaminifu, atakupigania. Magonjwa atayakomesha, vita atavikomesha, mishale ya mwovu shetani Mungu atavunja, ataondoa. Kwa hivyo Mungu anakuita ambao hujampokea Yesu Kristo, mpokee leo, maana ana uwezo wa kuweza kutendea mambo makubwa juu ya maisha yako. Ni mwanzo tena ni mwisho. Yeye anaweza kutenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Wanadamu ni wazuri, lakini wanafika mahali wanakataa. Wanadamu wanatenda mambo mabaya. Wanadamu wanakushusha, lakini Yesu hawezi akakushusha. Atakupigania vita hapo mahali ulipo umeshindwa katika maisha yako. Nataka nikutie moyo kwamba Yesu anaweza. Njoo kwake. Jambo la kwanza ni kumpokea, neno la pili ni kumwamini, neno la tatu ni kutembea katika njia zake, neno la mwisho ni kwamba atakupigania kila lolote unalolitenda. Mushirikishe Yesu Kristo, maana ana uwezo wa kuweza kutenda mambo mazuri katika maisha yako. Kwa hivyo muamini Yesu Kristo ni kwa sababu atakupigania vita. Dunia hii imejaa mambo mengi. Dunia hii iko na maneno mazito katika maisha yako, lakini ukimwamini Yesu Kristo, yeye atakupigania vita vyako vyote, atasimama pamoja na wewe. Ndiposa maandiko yanasema kwamba njoni muyatazame matendo yake Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mwema, ni mshindi. Sio mwanadamu akuambie uongo, sio mwanadamu akudanganye, sio mwanadamu akutenge, sio mwanadamu akuchukie, lakini Yesu Kristo anaweza, atakupigania vita vyako, atakupigania kila kona, atakuweka katika njia iliyo sambamba. Kwa hivyo karibu sana kwake Mwenyezi Mungu, uone ushindi wake Mwenyezi Mungu, maana Mungu anaweza kila jambo. Nataka nikutie moyo nikisema kwamba Mungu wetu akomesha vita. Mahali ambapo unaona kwamba kuna uzito, kuna ugumu katika maisha yako, usiambie wanadamu, usiambie mtu, usiende kwa waganga, lakini mtafute Yesu Kristo, maana anakomesha vita. Maandiko yanatutia moyo ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio letu. Kwa hivyo mkimbilie Yesu Kristo, maana atakupigania. Ni msaada wa karibu, atakusimamia katika kila jambo, atakutetea. Ni Mungu mwenye nguvu, uwezo na hata mamlaka, anatenda mambo mazuri. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, msikilizaji anakukimbilia, Baba yangu ukampiganie, msimamie, muongoze, mtawale, mtakase kwa damu Yesu Kristo, ukamuonekania katika maisha yake, maana wewe ni Mungu. Asante kwa wema na fadhili, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.